Ngolera mombo Bunyala West khwakhupa ekura ulayi sana. Khukhwesa abanju bano ba Navakholo sub county khube nikhumanya mbu ekura chefe khwira musikapu silala. Elio mwisho kabisa ngolukhuliano manyire abanju banakendanga mukachi muno bamuwomberesya. Ese niso wikhaya ambi nomukhongono. Nesiri ili mumukhongono ili sandala yong'ene sikamanya obubeyi ta. Oung'ali wong'ene nje ukamanya ukhuwoleleriwo. Ne plani ili muNavakholo muno khuchula khu gavana wefwe mbalayi niyo nendayi zaidi. Emiaka kibili kyamalire khu county Oparanya kamala emiaka 10. E project ndala echimunawonanga nibabalirera nichichira khola nichikola Oparanya kakhola omwaka kwa munane omwaka kwa saba. I was an MC in that assembly, so I understand what happened. I was a leader of majority in the same county assembly. Even this road yenye tunaongea ya Chebuyusi Shilakwe khwabisiakho paka budget 2016. Khano mara nyingi sana sikhenyekhana khulaumane tawe. Naye omukhongo ono mbwene akendire polepole ali khuwola ngolukekhaye. Mbaye ndabasabanga Navakholo sub county olwali aundi khwamesakho, lakini luno lero line ibesa ndala Fernandes Barasa. Muli khumbunga omukhono, khuli khukendera alala. Ono njo omusoleli omala esindani che kliniki bamulanga Dennis Wekesa. Wakati niwola omanyire oluba nukingira omwana munda nokingira omung'osi unyala wabekera munda kweli. Khankhulinde 2027 khunake nende khukunya polepole namakhuwa kabasa bulayi.
Asante sana, Your Excellency, sir. Abe kanisa ya Friends, the church that mentored me, nende abanyala bena Mundera, mulembe mwesi, mulembe nundi, musangalie gavana, aborola ikacha, gavana ndisa nende efwelala lyongene. Khale omunju nikenyanga okhwira omukhasi, kalingi nende wangira ta, amulechera omukhasi ache munyumba, si ndio? Nikakhacha munyumba, bewulanga musiro. Abesacha nengolya bewulanga sanga, lakini abakhana khale abanji bewulanga musiro, si ndio? Ne khano naba mbo khali munyumba kenya okhwiwula, niwangira kanja okhulasa amakina nikakwa khunyumba, wakati ukenya okhwiwulira, aba anewule. Kewula kweli? Nuli munju musacha okhola oche, olochi njalulasa amakina elwanyi ta. Khanu abawangira bali bagavana nja ababunge nende Emeritus Oparanya. Nje bali bangira bomusacha ono. Ne khano khali munyumba kenya okhwiwula, khano khakhecheresa, naona omunju amakina kakwa khunyumba, obona ewule kweli? Embolenji khuwerese gavana wakati akhole si? Akhole ekasi ta. Naba Friends, please, as you prayed for him, Pastor Osborne, I know you know me. Please, huyu governor anapenda maombi. Tafadhali kanisa zote za Friends na watu wa Namundera tuombee governor, si ndio? Na governor, hawa watu vile ulinituma ni watu wako. Hawa ni wako kabisa. Huyu mzee anaitwa Samuel Angwani. Huyu na hawa mama na hawa, na ukiweka hawa wawili na Mundera iko sawa. Thank you so much. God bless you.
Haya, asante sana. Ningependa praise and worship. Najua mimi kwa kanisa langu mimi ni patron wa choir. So I always like to sing kidogo. Ametenda mema, huyu Yesu ndiye maana mimi nampa. Ametenda mema, ndiye maana mimi. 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 Ametenda mema, ndiye maana mimi.
Asante. Mungu ametenda mema, ndio maana tunampa sifa. Madhabahu matakatifu, kwanza nashukuru mapasta wetu. Biblia inasema in Proverbs 9:10 ya kwamba the fear of God is the beginning of wisdom. Nakumbuka safari yetu ilianza mwaka wa 2020 na mimi niliweka Mungu mbele. Nashukuru sana mapasta wetu ambao wako hapa kwa sababu mlishiriki kwa maombi maalum kule Bukhungu, na mimi nikasema ya kwamba kwa sababu tuko na nia na pia njia ikapatikana. Ndenyopera bandu banje ba Navakholo murio hongo sana, haswa watu wa Bunyala West. Nyinyi ndio mlikuwa number 1 kwa Navakholo sub county, kwa kutupatia kura nyingi sana. Chairman wa ujenzi liweza muofisi niwaraba nikuja hapa kwa misa maalum nembo la mdala wala shina ndalapuoka ta shembo jana nyanga ino. Na leo mimi nimekuja hapa for a Thanksgiving Mass. Mambo ya ujenzi tutapanga na ofisi ili tulete wageni hapa tukamilishe kanisa letu la marafiki. Na leo ngamumanyire bandu banamundera nende bandu bekhabondi khuli majirani siani barulanga namunde nini Khabondi basomana. So I have a lot of attachment nende bandu banje banamundera. Nimelipa fees hapa for some of my brother and sisters wamesoma hapa from form 1 mpaka form 4. So I have a lot of attachment na Namundera Secondary School. Mambo ya bursary tulikuwa na changamoto kidogo last year and part of this year, lakini mwezi ujao tutahakikisha bursary ya Namundera na watoto wetu wa Kakamega wamepata. Mawakati barabara pia tumekuwa na changamoto ya road maintenance levy. Wale ambao mmekuwa mkifuatilia, wabunge walikatalia pesa zetu, ikabidi tuende kotini. Koti iliamua counties lazima zipewe nafasi ya kufanya maintenance. Nyolo mundie hale Nairobi kwa hiyo shirika la KeRRA. Mwana mundu wa KeRRA amanyire munamulira barabara ili kweli? Amanyire barabara ilano kutsia paka Bukhubalo kweli? Lazima tuhusishwe. Ndiposa koti iliamua nivo lambo road maintenance levy, tuko na share ya counties na tuko na shares ya national government kupitia kwa bunge. Na mimi nashukuru sana uamuzi wa koti kwa sababu leo tunavyoongea at least we get some little money, licha ya pesa kwa kidogo, lakini itatusaidia ili mwami wa Mang'eni alatia ngotawera. Na hiyo barabara ya Haunga mpaka Mluanda, hiyo tutahakikisha tumefanya maintenance. Alafu kuna barabara indi niliagiza pale ya kufungua ya Mluanda ta ene hiyo mimi mwenyewe nitakuja. Sasa sio ya Mang'enio, ni yangu. Mimi nitakuja ili tufungue barabara isaidie vijana wetu wa bodaboda na pia kina mama. Mama mluo. Kwanza nashukuru sana kina mama wote wale ambao walihusika kwa ile hafla ya jana ambayo ilikuwa imepangwa na mbunge wetu, mbunge rafiki yangu Wangwe. Mimi nashukuru sana. Tulifanya pale harambee ya nguvu, lakini ilikuwa ni kionjo kwa sababu ile harambee Italanyi ya wamama inakuja, na hiyo tumeweka 60 million Kenya shillings. 60 million. Wengine walichanga pesa kidogo pale Matungu bakairo kawata, bado wanapiga hesabu. Mimi nitatembea kila sub county, kulachenda Navakholo, Usie Mumias East, West, Matungu, Likuyani, Malava, Lugari, kila mahali Shinyalu. Kwa hiyo empowerment ya kina mama na vijana wetu. Nisayo kholanga vetting. Nimesema hiyo vetting turudie ya vyama 20 20 in every ward, ili khunyole mama balimo, vijana wetu wako, na pia ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu lazima wapate the 50,000 ili